Karibu Tuzo Online.
Kana mzima wa afya, lakini siku ya Simba Day vipi leo siku ya Simba Day, alafu na tunajua wewe ni afisa habari wa Ruvu Shooting.
Unajua hili tukio halibagui, na si tu watu wa Simba ndio wanatakiwa hapa. Sisi ambao tulifika Dar es Salaam mapema, enzi hizo za utani wa jadi, Simba alikuwa akipata mechi, Yanga wanajitokeza kwa wingi, na kilichokuwa kinawaleta wale ni kuhakikisha kwamba wanawasapoti wale wapinzani wa Simba. Hali kadhalika Yanga walipokuwa na lao, Simba pia walijitokeza kwa wingi uwanjani kuangalia mpira, lakini pia kuwapa nguvu wapinzani wa wale watani wao. Hiyo ndiyo ilikuwa raha ya mpira kwa wale ambao tulizaliwa mapema na tukafika Dar es Salaam mapema tukashuhudia mashindano haya. Kwa hiyo Simba anapokuwa na jambo lake kama hivi, raha watu waje washuhudie, waone. Sasa kusema kwamba Simba akiwa na jambo lake aje yeye tu Simba, bado soka la nchi yetu hatujalitendea haki, hatujalipa heshima yake. Ndio sababu unaniona mimi kama mimi Mtanzania, mzalendo, mpenzi wa soka, leo kwa sababu kuna tukio kubwa kama hili nimejihudhurisha hapa kushiriki na Watanzania wengine waliopata nafasi ya kufika hapa.
Unashiriki kwa namna gani bro?
Ninashiriki kama Mtanzania, ninashiriki kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanyika.
Labda hakuna kazi special ambayo wewe leo utaifanya siku ya Simba Day?
Kazi ambayo nilikuwa naifanya tayari nimeifanya, na nilikuwa kwenye ratiba kama unavyoiona, hii ni ratiba, na ukiona hapa nilipewa tu kazi moja hapa.
Kazi gani mtujuze?
Kuna soka la watu wenye ulemavu wanajiita amputee. Tumeelewana eh? Watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilikuwa MC katika shughuli hii na nimezungumza, nimewaelezea Watanzania wana Simba MT ni watu gani, wanaitwa amputee na wana shirikisho lao ambalo siku chache zijazo watakuwa na mashindano ya kombe la Afrika.